Evance Mesha Malasa ni mkuu wa wilaya ya Kakonko. Nafikiri leo si ni mara ngapi kuja hapa, karibu ya tatu ya nne. Kwa hiyo niseme tu kama ninayo furaha kubwa kuja kwenu nyinyi hapa Nyakiviru. Nafikiri wakati tunaanza kuja mara ya kwanza kulikuwa hata na barabara hakuna, tulipanda pikipiki. Na sasa hivi nashukuru Mungu angalau tunaweza tukafika huku. Tumetoka kwa kuchelewa kidogo Kakonko pale kwenye around saa 9 hivi, lakini tumetumia dakika kama 50 mpaka kufikia hapa. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi tumeweza kufika Nyakiviru, sio kama tulivyokuja zamani, tulitumia masaa karibu 2.5 kwenye pikipiki. Lakini sasa hivi angalau kwa hatua ambayo tumeshaanza ya kufungua barabara, nafikiri kwenye msimu unaokuja sasa tutamalizia kutengeneza barabara yetu ili iweze kufikika moja kwa moja mpaka hapa shuleni. Ni daraja moja kubwa hapa ndio limebakia kwa maana ya kujaziwa kifusi kutuwezesha magari kufika kabisa mpaka hapa shuleni. Kwa hiyo sehemu ambayo inatulazimu na sisi wenyewe kuweza kutembea kidogo kwa mguu, takriban viwanja kama vitatu vya mpira wa mguu. Kwa hiyo nipende kutumia fursa hiyo kwanza kuipongeza sana serikali ya Mama Samia kwa namna ambavyo wanatuwezesha kupata fedha za kutengeneza miradi mbalimbali ikiwemo na ya barabara. Lakini ni ujio wangu leo hapa nilitaka kuja kuwaona wanangu hapa, watoto wanaomaliza darasa la 7. Kwa kweli ndio dhamira yangu kubwa. Na afisa elimu msingi nilimwambia bwana, nikiweza kuona mzazi mmoja wawili sio mbaya, lakini naona jitihada imefanyika kubwa, wamekuja wazazi wengi. Na kwa sababu wamekuja wazazi wengi, nataka nitumie fursa hii tu kuongea mambo mawili matatu machache. Kwanza nianze na watoto wetu wa shule ya msingi Nyakiviru ambao leo hii wanamaliza. Na tambua pale mwanzoni wakifika wakati wa kufanya mitihani walikuwa wanaenda kufanya mitihani eneo letu la kijiji mama ambao ni Nyakiobe, takriban kilomita 20 kutokea hapa tulipo, ndipo walipokuwa wanaweza kwenda kufanya mitihani yao. Wenzetu wasimamizi wa elimu walikuwa hawana uwezo wa kufika mpaka huku kutokana na ukosefu wa barabara. Na sisi jambo hili tulilichukulia kwa uzito mkubwa, na ndio maana tukaona tuchukue jukumu la kwanza kuhakikisha barabara hii inafunguliwa ili kuruhusu shughuli zote za kiserikali ziweze kufanyika ndani ya Nyakiviru. Na hivi sasa imekuwa ni nyepesi, hata wenzetu wasimamizi wa elimu wameweza kufikisha mitihani katika eneo letu hapa. Kwa hiyo kuruhusu watoto wetu kufanya mitihani hapa hapa. Shida ambazo walikuwa wanazipata mwanzoni kwa kweli zilikuwa ni nyingi, ni kubwa. Ukiangalia umri wao ni watoto wadogo. Mtoto mdogo aende kufanya mtihani kilomita 20 ni mbali sana. Sisi wote tunafahamu ile adha ambayo wanaipata. Na eneo letu kubwa hapa ni mapoli. Kwa hiyo ilikuwa ni tishio kubwa sana kwenye upande wa elimu. Na hali hiyo naamini kabisa wapo watoto baadhi waliacha hata shule kutokana na shida ambayo walikuwa wanaipata. Kwa hiyo serikali ya Mama Samia kwa kujali inaendelea kuleta maendeleo katika eneo letu kwa ajili ya kufungua eneo letu la Nyakiviru ili liweze watoto wetu waweze kusoma vizuri, lakini na maendeleo mengine yaweze kuja.
Priska Majaliwa William ni mwanafunzi wa shule ya msingi Nyakaviru. Nashukuru viongozi kwa kutetea barabara, tumeweza kufanikiwa kufanya mtihani wa taifa katika shule yetu. Siku za nyuma wenzetu wakawa wanaenda kufanyia mtihani kwa Nyakiobe, sisi tumefanikiwa kufanyia hapa. Tunawashukuru viongozi wetu kwa kutuletea barabara.
Kwa majina naitwa Musa Nyango. Nashukuru kiongozi wetu kwa kutuletea barabara. Kwa tunahangaika kwenda kufanyia shule nyingine, ila sasa hivi tunafanyia mtihani hapa.
Sawa sawa.
Kwa jina naitwa Juma Shigera. Yaani tumeshukuru sana kwa kuletewa barabara huku. Yaani watoto walikuwa wanapata changamoto kubwa sana kwenda Nyakiobe kule kufanyia mtihani. Yaani hata sasa hivi hata wananchi wameshukuru mno kufanyia watoto hapa Nyakiviru.
Kama unalo.
Kwa majina naitwa Mwalimu Gaspar Andrew Rukeka, mwalimu mkuu shule ya msingi Nyakavilu. Kwa kweli naomba nishukuru serikali kwa huduma hii ya barabara, kwa kuwa tulikuwa tunapata changamoto kubwa sana. Kwanza hata viongozi kutufikia ilikuwa ni shida. Tulikuwa tunamaliza hata mwaka bila kuwaona kulingana na changamoto ya njia za kuja huko. Kwa hiyo unakuta changamoto nyingi tunashindwa kuzitatua, lakini kwa ujio wa hii barabara kwa kweli umerahisisha mambo.
Lakini na huduma zingine ujenzi na nini mlikuwa mnafikishiwaje?
Lakini pia kwenye shughuli za ujenzi tulipokuwa tukipata mradi wa ujenzi, kwa kweli tulikuwa tunapata changamoto kubwa sana katika kusafirisha vifaa vya ujenzi. Ilikuwa inatulazimu tutumie punda, mikokoteni ya punda kusafirisha kuleta vifaa vya ujenzi hapa shuleni. Lakini nafikiri kwa ujio wa hii barabara itakapokamilika, vifaa vitafika kwa usalama zaidi.
Safi.